Ladies and gentlemen, kando yangu, kando ya mimi kuna mwimbaji bomba mashuhuri. Kama mwana Bongo Star Search mnajua nasema nini juu mimi na feel fit, yani hakuna mtu mwenye hapendi kukaa kando ya mtu mwenye ameweza. Beauty ameweza.
Ah, come on.
Si ndio, si tunasema tu wajue tu vile iko. Beauty ameweza, sauti ako nayo. Yani imagine vile na feel poa kukaa kando ya celeb. Kukaa kando ya celeb.
I know, right?
Eh? Na niko tu na wewe tu hapa hivi tu all through, all through. But guys, manze, it feels amazing to be back with you guys. It feels amazing to be back on set and to see you continuing to follow us and continuing to enjoy whatever tunawacreatia hapa hivi.
Yeah.
Na umesikia nimesema kakitu lakini sijasema ni nini imehappen exactly. So that is why we are here.
Mm-hmm.
Na ndio maana tulipotea kwa muda, but we are now back to tell you what has been happening behind scenes.
Yeah.
But from now on hatupotei. Leo tumewapangia show moja hatari sana.
Mm-hmm.
Kuna so many surprises na kuna so many things zenye from this point moving forward tutakuwa tunaenda tuki heal our hearts, because theme yetu ya hii mwaka ni stories that heal, like you know.
Yep. Mm-hmm.
So bila kusema mambo mingi, si mnanijua, I am your one, your only Otieno Stavon Odhiambo, straight out of Trans Rift Films. Wacha nisiongee kila kitu juu kuna co-host ameweza ako kando yangu hapa hivi.
Ah, wait, man. Leo umeniamulia.
Wao wanasema give credit where is due.
Ah, leo umeniamulia bana.
Give Caesar what belongs to Caesar. So at this point you're giving to lazima.
Hey. Hey, okay. Manze. Hi guys, it's your girl Zamzam here, and welcome to our podcast, our amazing podcast, the Life Yetu podcast. Oh my goodness, we are amazing people. Hapa tunawaletea vitu mzuri mzuri. And venye Stavon amesema tumekuwa lost for a quite some time. Eh? Sindio? How long is it?
Around almost 3, 4 months.
Manze tumeenda.
Kitambo.
Tumeenda. Tulikuwa tumeishia sana, but here we are. And as you see, your host is back. Nilikuwa nimetoka kidogo out of the country and
Eish. Hey, this one needs a sip. Out of the country. Na, lazima utuambie tu, eh? Lazima utuambie ni nini imekuwa ikifanyika out of the country.
So I was out of the country for like 2 months hivi, and I was out doing music because this is a story that I want to take you through today because it has been amazing.
No.
Hey, the last 2 months, it has been amazing because mi nilikuwa nimekaa tu hapa Kitale, niko frustrated.
Yeah.
Hata hiyo time tukifanya ile podcast, I was so frustrated. Trust me, I was not showing it, but nilikuwa niko at the lowest moments of my life.
Face card ilikuwa inafanya kazi.
Ai, lakini Zamzam najua kumaintain.
Yeah.
Ai, hiyo kitu, kama kuna kitu yenye naambiwanga na my mom, like, unajua kufanya ni you know how to be happy even during bad times.
But hata hufai kuonyesha watu shida zako.
Ai, hapana, hufai.
Yeah.
Hata ananiambianga unang'ara, unanukia vizuri, toka. Enda tafuta, hata kama hakuna, tafuta tu venye itakuwa. So,
Kuna wakati tulikuwa tunapiga raundi tao.
yeah.
Umetoka nyumbani, harufu ile umetoka nayo ni harufu ya sufuria yenye haina kitu, maybe maji moto tu. Lakini looku umepiga hiyo town, mtu akikuona, sasa mtu akikwambia bro, nijenge hata chwani, unafeel unaweza piga mse ngumi kwa sababu hey, yo.
Anasema tu, ni, hauna sahii, hauna hata bob.
Kwenye tumetoka bana tuko fiti, but sasa hizo huna kitu. Hata wewe mwenyewe unapiga hesabu vile unafaa utoke hiyo town urudi mtaani.
Manze hauna hata shilingi. So like nikasema tu it's okay. After doing the podcast nikajipeleka Nairobi. Kaenda kukaa na beshte yangu hapo. Tumekaa tu siku moja tumetulia. Nikapata message kutoka kwa msee fulani. Beshte yangu tu tena tulikuwa tunasoma na yeye, anaitwa Sheila. Akanitumia message. Akaniforwardia kitu fulani tu link.
Yeah.
Nikashangaa what the hell is this? Kuangalia, nikasema, let me just apply. You know, ki ile, let me just apply.
Hizi zina kama kwanza ni ile ya watu wa Kamiti.
Wallahi. Sa hiyo nimefanya music video haiendi. Haiendi. Ai, nikasema sasa hii ni gani? Nikasema nika apply. Nikatumiwa invite niende Hilton Hotel. Yes, that next Saturday, I mean weekend, Saturday and Sunday. So mi nikaishia kuishia, kaingia audition.
Okay.
Kafanya tu because of kufanya.
Kufanya.
Kidogo. Nikaambiwa kuja the next day Sunday. Tena nikakuja tu, yani niko tu, hadi nilikuwa naambia huyo beshte yangu mimi sioni kama naenda. Kidogo kidogo nikaitwa.
Ni hivyo ndo ukaenda.
Tena, second day nikaingia tena.
Yeah.
Kuingia hivyo sasa ndio ilikuwa the siku motoest. Hapo tukachukuliwa only 10 of us out of like 500 to over 700 people in the whole of Kenya.
Okay. Watu wangapi? Kuwa serious.
Yes, watu walitoka ushago, wengine wametoka Uganda, wengine wametoka hadi Congo kukuja ku audition from Kenya because those Bongo Star Search people, the crew hawajafikia bado kukuwa na sponsorship ya kwenda hadi Congo and Uganda for now, but maybe next year, from next year, next season, they'll be able, because right now so many sponsors are coming in.
Mambukinya mbukinya zilikuwa zimepanga tu laini. Aha. Ah, Congo. Okay. Aha. Okay.
So wakatuambia, mi nikastukia Pascal Tokodi was the co-host, like yeye ndio alikuwa the guest host.
Mhm. Mhm. Okay.
Akaniambia, "Zamzam, umekuwa mwanafunzi wangu for long," because when I was in Multimedia University, I used to go and learn music at Soul Generation and then I learn, and they used to be our mentors huko.
Mhm. Ah.
So he knows me a bit.
Mhm. Okay.
So akaniambia, "You have a passport?" I was number 19, tag number 19. "You have a passport?"
Mhm.
Nikasema, "Yes, I have a passport." So nimeinama hivi. "Yes, I have a passport." Okay, now just know you like passport, wewe, vitu ya government bwana, ya Kenya, si mnaelewa the way things are.
Na si passport picture. Uh-huh. Mm.
So akaniambia, "You have a passport?" Nikasema, "Yes, I have a passport." "Ah, well, pack your bags because you're going to Tanzania." It was crazy.
Mhm.
It was the craziest moment of my life. Like, what? Sa hiyo, unaona hiyo kitu imekuja inakuchanganisha.
Mhm.
You're like, "Hey, my son, my mom,
Everything you've been and all that you've been through. Umesema ulikuwa na ma issue issue mahali.
my friends, My music, sijui kama mnanipata, my podcast.
Mhm. Mhm.
It is sasa naanza from scratch tena.
But mhm.
Because like nikienda sahii, nikienda nakuwa niko top 50. We were auditioning again.
Yeah.
Tukifika huko, you audition again.
Mhm. Okay.
So tukifika huko, we are top 50. Kuna watu wametoka from all those, wanaita mikoa, like it's like counties sasa za nini, za Tanzania, but it's not counties, it's more of like inaitwangaje, kama Rift Valley, the way it's a what, Rift Valley wanasemanga it's a nini, it's a region, si ndio?
Mhm. Yeah, yeah. Mhm. Province ama.
Province, more of like a province.
Mhm. Yeah.
So mikoa ndio wanaita mikoa. They have come from several provinces.
Mhm.
So Dar es Salaam is where all of us have met. Some came from Uganda, Congo, wengine wametoka Rwanda, sisi tumetoka Kenya na Tanzania sasa.
Akina nyinyi mnatoka Kenya. Akina nyinyi mnatoka huku. Mhm.
So it was East Africa. So they were saying that maybe next time they will introduce Sudan, Somalia, Djibouti, nini, hizo places zote. So it was really amazing. So here I am, nimekuja for like 2 weeks home.
Mhm.
Nimekuja for a break and nilikuwa nimemiss home, my son, my mom, my dad, and pia nyinyi, my friends, and been amazing.
Hey, we missed you too, we missed you too. But that hiyo ina deserve a hand clap, manze. Hiyo we raise our glasses to that juu.
Thank you, thank you.
That has been amazing.
It's amazing experience.
So, if I may ask, how's the feeling time yenye uliona like transiting from a point yenye you feel hizi ni zile links kama just any other, like inaweza kuwa ni maybe ni wasee wa committee, they're out to get you, to a point yenye now you becoming one of the top artists to also kuingia TZ to go and like to survive all through.
Yeah. I know.
I won't even call it survival, but to make it through all the way.
That's crazy.
Like how your feeling ikoje? Like how does that make you feel?
Trust me, Stav, it is crazy.
Mm-hmm.
Ushaisikia crazy?
Mm-hmm.
Yani, you're imagining from Kitale to Nairobi, back to Nairobi where I went to school from and hustling mpaka nikajirudisha Kitale tena, ndio sasa from now Kitale again back to Nairobi.
Mm-hmm.
From Nairobi, we've been hustling with my friend again, tuna hustle tu daily, daily, daily.
Mm-hmm.
And then unaitwa from there all of a sudden to Bongo.
Mm-hmm.
Ushafika TZ. You're like, why didn't they choose this person? Like, why didn't this person show up for auditions?
Mm-hmm.
Why me? Why me? Why me, Zamzam? Amongst all those Kenyans, like 500 and above Kenyans, over 500.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Only five of us, six of us, one of us ni kama aliogopa ku hizo, tulimcall hiyo last day akasema ati haezi make it.
Mm-hmm.
So we remained like only five of us.
Mtu tano.
Two girls, three dudes.
Mm-hmm. Mm-hmm.
I was amongst Zamzam Ali, like just a mere artist, underground artists from Kitale County, Kitale town, Trans Nzoia County, a very small town.
Mm-hmm. Mm-hmm. Wanasema underdogs. Mm. Mm. Yeah.
County ya Natembeya.
Mm-hmm.
Mimi Zamzam sasa.
But you know, kitu ni mi hujua, na I think so many people underrate this thing.
Like,
Huwa wanasema the underdogs ndio wanakuanga na the biggest bite, ni vile tu wasi huangalia ma pitbulls mostly. Na this I think, but I think you can also confirm this, because I feel like some of us, especially kulingana na the surroundings kwenye tuko, we tend to really what tuna look down on ourselves because we don't really take kuangalia like whatever we really own, because tuangalie like, let's say for example, like in Trans Nzoia we're doing movies, tunafanya filming, tunafanya podcast, but tuta choose kusupport ule msee mwenye yake tayari ishashika, disregarding the process yenye imekuwa na wewe mwenyewe hata mtu akikuja akwambia like, "Hey bro, we mazee unaweza piga hii kitu, unaweza make it," but uko zile za, "Ah, mimi bado, mimi najua mtu fulani fulani ndio anaweza, mtu fulani fulani hivyo hivyo."
Yeah. Yeah.
So is that also ni kitu nimekuwa also on your part ama ni nini? Because you can tell like vile umesema tu, like a mere girl from county ya Mahindi, Like place yenye nobody would ever thought that you'd come out of this thing, ama out of this place.
Manze.
Is it possible that hiyo kitu pia ilikuwa somehow imekulimit, ni kama ungesema ungejipatia tu ungeji-encourage tu kidogo tu, ungekuwa ushapiga so many steps by now?
Let me tell you, Stav, this is something that I'm saying and I will keep on saying again and again and again. Even when I was in TZ, I kept on preaching. Let me tell you.
Hey, preach. Hapo kwa preaching umeniguza. Preach.
This is where we are going. Like, you see, from the people I was chosen amongst,
Yeah.
three of them had been in very big competitions before. Like two had been in NSS, the one for Kina Size 8.
Yeah.
Two of them. That is my friend Sweetney and Jambia. Not even, three of them, and Jambia and Rennick. They were in NSS. All of them, we went with them there. So meaning they looked at their profile and then they noticed these people, they are famous. Sweetney went to The Voice Africa in Nigeria.
Okay.
Remember? So only me and Esba, who sings R&B and soul and jazz. Oof, that guy is amazing. Let me not lie.
Yeah.
So those are the people we went there together. Only me and Esba ndio najua sisi ndio tujawahi kuwa kwa competition. Na kama Esba amekuwa kwa competition, imekuwa ni competition tuseme for example ya hizo ma R&B tu, not a bigger one like this Bongo Star Search or NSS or The Voice Africa.
Yeah.
Get it? So I was like, why me? So I was in the mood of like, I think nowadays people don't give a damn whether you are a star or not. They choose you because of your effort, because of what you have, your skill. They choose you because wanajua uko na kitu ndani yako. And that's why Pascal chose me. I know, najua Salama ni mkali from the judges.
Yeah.
Salama ni moto. Madam Rita ako na huruma, like ako na huruma mingi sana. And then kuna Master J. Oh my goodness, that dude is sijui nitasema ni nini. They are my bosses. Ni maboss wangu, lakini dude is damn crazy. Like umse akisema tu no. He's a producer.
Is a no.
Yeah, he's a very big producer. So mi nikashangaa, hey, Pascal ameniambia manze nichukue bags yangu niende Tanzania. Ay, this is good. So I think from where you are saying ati sasa mbona yani mtu akani choose tu, cause imekuanga ni lazima ukuwe na do ndo uingie place fulani, ukue mahali fulani, ama ukuwe na connection fulani ndo ukuwe mahali fulani.
Yeah. Yeah.
It has been always like that, but I think nowadays we are in the space, in a change.
Yeah. In a change. Yeah.
That's why kuna hii story ya, sijui if I'm allowed to say it on camera. Hey, one time. That's why
I think this is how things change, and but it's amazing.
si kwa ubaya, my fellow Kenyans, lakini ni hivyo tu.
We get it, but it's amazing to see like now people starting to recognize talent, because from where we're from, we find that our talents inakuwa so hard to be recognized.
Yeah.
Hata wazazi, like they will still want you to go study and everything. And that is why hata today, guys, before hata tuendelee kuenda sana sana sana, we also have another surprise for you. We have another amazing, amazing surprise for you guys, because like tunaongelea talent hapa, tunaongelea about don't look down on yourself and put yourself in places where opportunities zitakufind, because who would have thought that your girl Zamzam would be out there, would be doing Bongo Star Search and still win, like kuendelea unacheki like this hizi stuff ziko Ni amazing, zinatuendelea kutu encourage and all that.
Yes. Yeah. Man.
And that is why today we want to take a small, a short, short, short break, and then tukirudi. Guys, welcome back. Welcome back. This is Life Yetu Podcast and I am your host Otieno Stavon Odhiambo and
Zamzam Ali.
Na lazima niongeze hii star wetu wa Bongo Star Search. Hiyo lazima niongeze, lazima niongeze.
Sawa.
Juu manze, it is amazing. I'm telling you, nyinyi wenye mko pale home, acha niwaambie tu kweli. It is amazing to sit in the midst of greatness. It is amazing. Feels so nice. Feels so good. Yani mpaka leo hata sina hata room for error. Juu naangalia hivi naona like mazee hii inaweza choma na sitaki pia kumharibia. Unajua lazima aende na a make it, afike kabisa to the top. Na si yeye peke yake. Like we said, we have a surprise for you.
Yeah.
Tulisema we have an amazing, amazing, amazing talent that is going to be right in our midst today. Na hii surprise, mko ready?
Yep.
Are they ready?
Very, very. Are you guys ready, man? Are you guys ready?
So, drum rolls please. Without further ado, at this point, we want to introduce to you an amazing, amazing, amazing guy, an amazing host. Wenye mmekuwa mkifuatilia some podcast in Kitale, mnajua mmeona hapa na pale. He's been doing an amazing job out here.
Yeah.
But ameamua kujoin the crew, kujoin the mbogi, pim pim piu. Hiyo nakwambia ni kitu moja hatari sana yani. Hiyo kitu imeweza na mimi inanibamba sana, na we are looking forward to create and to come up with so many, many amazing stories for you guys, to come up with a lot of insight for you, because this is all about life yetu, all about stories that heal.
Amazing. Kabisa. Mm-hmm.
So, Zam, si fanya hiyo maneno.
Yes. Nifanye
Introduce huyu jamaa kwa mbogi. Mi nimesema mingi, so wewe pia sema yenye imebaki.
Mm-hmm. So, guys, you are gonna be here with us together with our guy, our new guy. Tafadhali, sijui to drum roll tena. Yeah, introducing MJ.
Give it up for Pim Pim Piu.
Woo.
Yo, mkuu, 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 mkuu.
Wow, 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 wow.
Unasalimia dem ka bro.
Mambo.
Yo.
Ah, mi ni brother, brother.
Huyu ni bro, huyu ni bro.
Atu ni bro.
Brother.
Sasa ati juu amevaa jezi sasa unasema ati amekuwa bro. Ah, itasumbua.
Zi, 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 zi.
Inakuaje?
Niko fiti? Man, thanks for having me here.
Tuko fiti manze. You're
Haina mambo.
I feel good, I feel comfortable.
welcome. You're much welcome.
Very nice team.
The last time nikiona wewe tulikuwa na wewe kwa podcast fulani na tukasema we are going to have a talk.
Mm-hmm.
Yeah.
Na tukasema hii talk kuna mahali ilifaa ifanyikie but haiku happen.
Mm-hmm.
Bro, nikwambie tu disclaimer, hauwezi hepa.
Awe.
How happy?
Umesikia leo?
Leo umenishika.
How happy?
Nimekubali kushikika mimi.
Na bado?
And I'm here sasa.
Na bado? Mm.
Mwambie.
Bado.
But anyway, acha nisikupeleke mbio, najua hata mtu akizaliwa aumpeagi mfupa.
Anapelekwanga pole pole, step by step.
Step by step, yeah.
Ana
Aumpeagi mfupa, unajua penye tulitoka huwa hatupatiwi Weetabix na Cerelac, tulikuwa tunakorogewa omena wanafanya hivi.
Mm-hmm. Manze.
mnakunywa omena?
Aya.
Bro,
Si wameweka plus na unga.
Ha?
Na unga ya uji.
kwani wewe?
Si mmeona shaga omena na unga ya uji, my friend.
Oh, hapana, ni venye tuli grow up in different places. So hiyo sasa
Uni
Huu ni babi.
ni zi bana, we.
Huu ni babi. Huu ni cool kid. Huu ni cool kid.
Mimi nilikuwa nakula wala nilikuwa mtoi.
Kukula nini? Malondo.
Tulikuwa tunanyongwa na uji. Uji.
Si hata sisi tulinyongwa na hiyo uji.
Uji imekandwa ile
Afadhali wewe ulikuwa na uji
Fadhali wewe.
fermented porridge.
mekano. Sisi walikuwa bro, unajua tu time yetu haikuwa omena, haikuwa kama bei ya nyanya saizi ati ni chwani.
Free.
Time yetu omena ya 5 bob unaweza kula familia mzima.
Ala.
So we imagine wachukua omena ya 3 bob, uende wakoroge, waitengeneze ikuwe kaa uji, ufanywe hivi. Ufanywe hivi.
Hiyo ilikuwa child abuse. Omena 5 bob uliishi time ya Moi mzee.
Ndio maana you see how we look. We don't look our age. Hiyo ndio shida.
But I feel happy to be here.
Yeah.
And I feel poor, comfortable. The team is good. Yeah, sometimes change is needed for growth.
Yeah.
Tulikuwa na wewe penye tulikuwa,
Yeah.
Mm-hmm.
and I two big ideas hazinge exist mahali pamoja, so ilibidi tu
Okay.
So unajaribu unajua kijana hajasema vizuri.
Diverse. Ndio nashangaa.
Amesema two big ideas hizi exist mahali moja, sasa yetu ni ndogo.
Ndio nashangaa.
So juu ni kama ameleta yake big huku.
Okay. Kunaweza kuwa na two big ideas.
Amekuja yake leta big sasa ni sijui hata hiyo
Manze.
Two big ideas, but sasa direction na purpose ni important.
maneno imekaa.
So inafika point kwa life Unajaribu kutafuta direction na purpose.
Mm-hmm.
Yeah.
Ukisha find direction na purpose, now you know who you are and you know what you want and you go after it
Mm-hmm.
Okay.
Wait, wait, wait.
aggressively.
Samahani kaka brother. So you want to tell me that you've come to join us, the Life Yetu crew, because you feel like your direction is heading towards ours too.
Yeah. You see this Stavon, tumekuwa na yeye for some time, tumeinteract.
Yeah. Mm-hmm.
Yeah, at some point I felt he's a guy we can do so much.
Okay.
So ilifika point tukakuwa tuendelee kufanya podcast. Tulikuwa na episode, by the way.
Ah, okay.
Mambo ikakuwa mob, nika switch off.
Mm-hmm. Ah, okay.
Nika back down kwanza.
Mm-hmm.
Sikuwa najua penye naenda hiyo time.
Mm-hmm.
Hata podcast tungefanya, wow, tungeongea nini?
Mm-hmm.
It wasn't the
Mm-hmm.
Mlikuwa mnaongea kwa sababu kuna mdomo ya kuongea.
time, si ndio?
Unajua kuna difference ya kuongea because you have to speak.
Unaweza ongea
Yeah.
lakini unaongea nini?
Yeah.
Yeah.
Yeah, so venye ulikuwa unaongea, venye ulikuwa umejieka, it was a good, I saw this guy joining his team.
Nakupata sasa. Ah. Hey. Bravo.
Ai, msana chocha lakini ni sawa tu.
Ita
Ah, no.
Unajua
at some point
Sana sana.
shida ni aseme hivi vitu yote, alafu ifike time ya delivery nianze
My friend.
kuna mtu anasemanga so good people, alafu nianze so
my good people.
My good, you know,
my good people tano tena.
just roll it, roll it, roll it again, roll it.
So it feels good to be here.
But anyway,
Kwanza kukaa kando ya star.
it's amazing.
Wow.
Aish.
Sijawahi fanya kitu kama hiyo.
Una feel aje by the way, bro?
Wacha ni tap anointing. Mnasemanga kutap anointing.
Una feel aje? Una feel aje bro? Mimi yani hapa hivi nakwambia nikitoka hapa hivi, place naenda kutembea, msee mwenye nasalimia tu namwambia nimetoka kukaa na star.
Nimetap anointing. Manze.
Mwenye nasalimia tu nimetoka kukaa na star.
Yeah.
Hey, pole.
But anyway, it's amazing to have you. It's great.
Thank you.
We've been having conversations, but ile discussion tulifaa ku have about happiness, my friend, we're going to have it.
Mm-hmm. Mm-hmm.
This guy, sometimes back,
Mm-hmm.
alipost something kwa status, and then he was like, happiness is a choice, but at the same time he was talking about everything around your life ndio ita dictate the type of happiness you'd want to have.
Okay. Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
Na kuna mahali kidogo kidogo tu hatukupatana because for yeye ulikuwa unasema nini kuhusu happiness bro? Ebu nikumbushe.
Chambua, chambua, chambua.
Ilikuwa kitambo kidogo.
There's something you said about
Chambulie jamani.
Nimesahau, lakini to me happiness naweza sema ni is a state of feeling satisfied
happiness.
Mm-hmm.
after accomplishing something or reaching a certain level of life.
Mm-hmm.
Na to me hiyo kitu huwa ilast.
Yeah.
Mm-hmm.
After you have achieved something, you want something else.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So to me, happiness, emotions and everything generally in our world, I think ni kama tu upepo inapita, hailast.
Really? For real?
Feelings and emotions ni kama seasons,
To you? To you?
Umeona
hazilast.
Yeah.
sasa kwa nini kidogo hapo.
So
Because for me, hey, to me, happiness is more of like just getting to do things that you love, you know? You get it? It doesn't have to be achievable at a certain level. You get it? Just doing it because you love doing it. Unapata?
Unaona?
Even if you're doing music, don't do music because you want it to bring money for you. You get it? Do music because you love music. Me, I do music because I love it.
So,
Even if you do this podcast of ours, let's do it because we want to inspire people. You get it? And that is that. Those are the things that make me happy.
but sir, you don't need to you don't need to look aside kwa ile part ya you feel hiyo moment ya ku do what you love.
That is happiness to me.
Kuna time yenye pia huwa una feel, am I really on the right direction?
Mm-hmm.
Ni kitu inawork kweli? I've been hitting it. Hizo moments haufai kuzi, si unaona?
I think I'm getting what MJ is saying.
Si unaona, like you need to live in every season, every moment.
Fine. You can't do everything while you can't do everything that make you happy. Unaweza zifanya ndio, but you have to do other things to balance. I'm getting you.
Hapana.
What I'd say is, I get your point, but I don't get your point.
Mm-hmm. Get it.
You see, there is so much to happiness, but at the same time, there is so little to happiness.
Exactly. Yeah.
You see, like I've heard people say happiness is a choice. You see, I've heard people say happiness is a state of mind.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
You see, so it is the way you decide to live your life that will determine the kind of mood you want to Put yourself into. I'd say for example, like right now life ni tricky. Mtu mwenye anakuambia saizi life iko fiti bro, huyo msee either ni deep state,
Yeah.
Tunanunua nyanya 1 million alafu mtu anasema life ni poa.
either msee ni deep state ama huyo msee kuna mahali kuna deals zilishaivana mahali na hatujaambiwa. Una get?
Mm.
But in real sense, like right now kila msee analia. Life is so hard right now. But just a minute. But the way you'd perceive life is how you're going to choose to live it.
Mm-hmm.
You see, if I'm going to look at it from a point of a cup half empty, then there's no day I'll ever be satisfied with everything that I'm doing.
Mm-hmm. Mm.
Hakuna siku whatever nitafanya itanibamba. It's been up, tumekuwa like so many things has happened. Zamzam has been in TZ and everything. I've also had things going on.
Mm.
But if I'd say I'd look at it from the things that I haven't achieved yet, siwezi kuwa happy that the fact that we are back for these people on set. You see, I'll be still looking at zile za tumerudi lakini bado sijafanya hii, sijafanya hii, sijafanya hii, sijanona, unaona?
Yeah.
My point is usikuwe frustrated, unaona?
Yeah.
Like ni ama usi suppress a feeling to maintain composure watu this and that. Like you need to learn how to live na watu pia.
Yeah.
Like usisuppress feeling na emotions kufeel good ama kukuwa accepted around people.
Yeah.
Mm-hmm.
Ukipursue kitu yenye unapenda, kwa hizo moments utameet challenges.
Mm-hmm.
Na hizo challenges ukizimeet, you need to live with them, unaona?
Yeah.
Ukijaribu kuzihide through happiness, you are hiding feelings, huh? Hiyo emotions unazisuppress. It is not good.
Then it's very simple.
Like
You're not happy. You're just putting up a front.
like
There is no way utaniambia ati suppressing, sijui kuficha, sijui cover. That thing, my friend, you're not happy. Is one simple thing. It's only that we're just trying to hide. Zamzam, tukianza podcast, tukianza this episode, amesema, like the last time we were shooting an episode, she had to hide so much because she didn't want people to know what was happening behind scenes.
Mm-hmm.
yeah.
So you have to put up a front.
Yeah.
That means you're not, my friend, wewe na happiness, Mbukinya na kijana cool kid kama wewe.
Sasa
Unaona?
So you know, you see, I was not getting at that point. I was not getting.
au ni part Most of the time I've come to public niko feeling depressed, feeling down.
I was not getting.
Lakini hiyo face naivaa, si ndio? A face to present to people,
Yeah.
Mm-hmm.
to be seen, niko composed, I'm good and everything around me is. Lakini deep inside hiyo feeling bado sina kukat.
Mm-hmm.
Na the more unaendelea kuisuppress, the more ina. So my idea ni everything you feel, bring it out, address it, enjoy it or go through it.
Yeah. Okay.
That is my way of living, unaona? Lakini sio ati tuko kwa watu alafu mimi niko pale chini nalia ama naanza kuambia shida zangu but at your own times and at your own moments.
Hapo. Sema tu tulie wote, pia sisi tunatafuta mahali pa kulilia. Sema tu tulie wote, pia sisi tunatafuta huyo mtu atakuja na hiyo kitunguu, tulie wote. Nijifanye nalia kukusupport lakini mimi pia nasema manze nyanya ni chwani bana.
But ni aje huko? Lakini unaona ukikuwa at your own moment, address hizo feelings, address hizo emotions,
Yeah.
Yeah.
bring them to light.
Mm-hmm.
Hiyo ndio the only way unaweza ziheal. Lakini ukizisuppress kila saa, kuna watu wanakuanga like ana feel down, maybe ata hide toward something, maybe work, maybe drugs, maybe anything.
Mm-hmm. Yeah.
Haifai hivyo.
Mm-hmm.
Most of the time, to me, happiness is living through those moments, feeling them na kuzi-express if needed be.
Okay.
Mm-hmm.
So hiyo ndio my mantra for living, eh?
Nata hiyo ilikuwa hata just aka briefing, ilikuwa tu hata ilikuwa ka briefing.
Got you.
You will still have a whole discussion about this.
Yeah.
And see, guys, by the way, if you can, if you must, no, actually not must, if you can kindly drop a comment up with tuambie like anything to do with happiness, whatever you feel like we can talk about, then we can schedule this for our next episode or another episode, then tutaongelea this story extensively vizuri.
Yeah. Mm. Yeah.
Meanwhile, tulikuwa tunaongelelea this guy over here speaking about so many things that is done, and we also need to a little bit just to get to know him a little bit better, so that nyinyi kama wakurugenzi wakuu, reasons why we are here, know exactly the kind of person that is coming on board, who we are dealing with, and what is going to be expected from us and especially from him.
Mm-hmm.
So MJ, in like very very two small small words too. I know najua tulikukat na hiyo story ya happiness and all because hii kitu nilikuwa nimeweka pending mahali, kuna mahali ilikuwa.
Well, yeah, inafaa tu kuwe like feelings and emotions are guests, yeah?
Yeah. Yeah.
They come and leave anytime. Don't let them run the house, yeah?
Yeah, they do.
Yeah.
Hiyo.
So just like tell wakurugenzi, tell us what is expected of you, what they should expect from you, and What you've been doing, and you spoke about something about uligo chini kidogo, ulitake a break, then uka come back and all that, and right now you're here.
Okay.
So just kidogo tu wase, at least wase wa have a better understanding of you. Tunajua Zamzam ni star, alafu kuna mimi.
Yeah, for me, past years nimekuwa nafanya vitu mob sana. Mi ni freelancer tuseme.
Oh.
I've been a mixologist, I've been a barman, waiter.
For real?
Yeah.
Wow.
Ndio maana anoni alikuwa nakata hizo vitu manze.
Ati ndio maana noni? Ulikuwa una ai.
Nimefanya hadi job kwa store ya muhindi mahali.
Okay.
So I've done a lot. Wase wengi wa Kitale tumekutana nao kwa club.
Okay.
Nimefanya pia na EBL kidogo.
Mbona nini zako ni za pombe tu?
Zinaenda tu na ai, zinaenda tu kwa EBL.
Mbona msione aspect of mbona msione aspect of sales and marketing?
The direction is just the direction is just
Yaani tunajaribu kuona kama unaweza sema aseme hata alikuwa Asha.
the direction is just flowing towards hey, na ngoja nisikie hata I've been sijui doing this.
No, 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 hapana. Childhood yangu yote, bro,
Aseme hata kwa hoteli basi, hata kama uionyeshi.
Ah,
childhood yangu yote nilispend around religion and church.
wacha.
So kama ukikuwa mkubwa utoke kwa kanisa kidogo.
So unajua tu like
Wacha.
so nimekuwa nafanya hiyo.
Moto.
Yeah.
Naweza kutengenezea cocktails nice, by the way.
Hey.
But through all
From someone who has grown
Yeah.
yeah.
just in church.
Tamalizia then tu.
So hizo ndio vitu nimekuwa nafanya up to 20 last year. So last year September I was doing last year September pia nilikuwa nafanya, I was doing podcast and all that. Tulikuwa na wewe part of it.
Yeah.
But deep inside, no, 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 no. Hizi vitu zote ya zinibambi, hizi sifind ile satisfaction ya kufanya hizo shit.
You're not feeling
So what gives you what brings about the element of satisfaction to you?
So doing what I love.
So you're doing what you love right now.
Right now I'm doing what I love.
Napenda hiyo.
So through hiyo nikaingia farming manze.
Ah.
Hapo hapo na find purpose.
Na unone. Na unone.
Wacha.
Yeah, organic farmer, by the way.
Farming.
I care about your health.
Eish.
I'm against this glass. Wanaita nini?
Na amekuwa akitutengenezea cocktail ati ya kwa na
Si unaona sasa hii path imechange. Sasa hivi ni organic farmer. I farm organic vegetables, I rear chickens, yeah, and I also do production ya fats and
Hey. Buddha.
Okay.
oils.
Awesome.
So that is the direction. There I find satisfaction. Hapo nilijifind, nika learn my purpose, and now what I learn pia and through me.
Next time ukikuja kuja na kuku, tunataka tusikuwe tunakunywa tu, tunataka tukue tunararua tukirarua story.
Tunakuwa unajua sisi ni Waluya bwana wa Kitale.
Kujeni niwachinjie.
But anyway, but it's amazing to have you.
Tumezoea ingoho.
Welcome aboard. I'd like to take this time to officially welcome you aboard on the Life
Thank you.
Life Yetu podcast.
Yetu podcast crew, the boat, the life, and everything that it is.
Yeah.
And we know we're going to have amazing time together. We're going to impact. Now, place on fulfillment. My friend, that is why we're here. Because this is not about us.
Yes.
It's not about that ati tunaweza host.
Yeah.
It's not about that tunaweza kuja tupige story. It's about whatever the people out
Yeah.
Doing what you love.
there are getting.
Kabisa.
Unaona? So it's amazing. It's great. Na nasikia at this point mmekuja na mambo mpya mpya. Wewe kama Mark nasikia uko na Max Mind. Zam nasikia uko na Zam. Yani uliamua tu the same tu ni kwa pa, pa, pa.
Ah, back to back.
Alafu mimi nilisema nitajaribu kuongea.
Back to back. Back to back.
So as we wind up, we know this is just a coming back after a long time and having Mark on set, and as we get ready for the next things and everything we're going to talk about, we want to just like leo wacha aende tumpigishe raundi ajue mambo ikoje.
Yeah. Kabisa.
So machoche
Muniingize kwa machuo maroom.
Kabisa.
tuje form ni gani. So today we want to just end it here, but wacha watu na Max Mind, leave the people with the Zamzest.
Yeah.
Mimi nitajaribu kuongea because it is tough speaking, so you know, yeah. Yes.
Thank you.
We are sorry. We are sorry, but
So we start from there, kuja hivi, then tumalizia leo, and then we meet these amazing people next week with one amazing, amazing story to tell them.
yeah. Uh-huh. Yes.
Wakitoka pale wako satisfied kama vile Mark anatafuta fulfillment.
Kabisa.
Yeah.
Kama kawa kama dawa.
Speaking of fulfillment, hii ndio kamera yangu, Max Mind. Yeah. Find your purpose. After finding your purpose, follow it ruthlessly. Through it, you will find fulfillment.
Wazi. Hiyo ni mind ya Mark. Mark amesema fulfillment, find purpose, identity and all that. Great.
Star, star, star.
So for me,
Na utuambie kitu ina work for you ni ukafika mpaka huko. Hiyo ndo tunataka kujua.
hey, it goes with whatever I just want to say. Yani, when it comes to Zamzest, yani, just live your life to the fullest. Enjoy life to the fullest. Usijikazie, usijikazie kabisa. Try everything that is surrounding you and get to know people. Talk to people. That is what made me reach here, because I talk to people. I'm a talkative person, by the way. I'm always talking until my mom asks me ni nini mbaya na wewe saa zingine, but I'm like, I know what I'm doing. So, jiachilie. We have a short life to live. Sawa sawa? And try everything. Usikae tu hapo. Enda huku, pita huko. Pita kila mahali. That's just it.
Very nice, very nice. Mmesikia Max Mind, mmesikia Zamzest, and this is your guy. Mimi leo kidogo nimekaa in the midst of greatness, maneno inajaribu kutoroka mdomo, but I'm gonna tell you this. I'm gonna tell you this.
Yeah.
There is one amazing guy, may his soul continue resting in peace, said, enjoy your journey, especially when it's hard, because that is when you discover the power from within.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
You'd never know how much you can handle until things get tough.
Mm-hmm.
When things get tough, then you'll know hii mind yako hiyo, ako ka akili kenye unasemanga unaka downplay, manze, you can do so many amazing stuff.
Mm-hmm.
So enjoy your journey when it's hard, because that is where your power is identified. That is where you realize your full potential. And that has been our episode. That has been our time today. Leo tumekuwa tuna introduce Mark, and today we've been celebrating our girl Zamzam for doing an amazing, amazing job. Na pale hivyo bado anarudi pale kwenda kuendelea kusababisha na kurepresent.
Kabisa.
Na we have been doing stuff hapa na pale, like vile umeona episode ikianza kuna trailer ya movie imekuwa ikiplay pale hivyo.
Mm-hmm.
So go enda pale YouTube, continue watching, share na
Let me tell them, do not forget to watch my journey on the Cinema Zetu TV found on Azam TV, or you can download the app Azam TV Max on Play Store, Google Play Store.
yes.
Wale wenye wanatumia iPhone, inaitwanga nini? Hiyo store ya iPhone.
Hiyo.
Apple Store.
Mfanye hivyo bana. Just download and watch your girl. Watch my journey. You love it. So the episodes are usually aired every Friday, Saturday, Sunday. Sunday is the main show, like the main live show. Hapo ndio tunaendanga ku watch from 8 p I mean 8 ni 8 p.m.
Fanya mambo.
in the evening. Please, from 8 to 9 p.m. Watch your girl sababishing on that stage. Mtapenda.
Na usupport manze, na kwa hapo kwa comment section.
Mwah. Na kila mahali.
Manze, big up, big up.
They must subscribe.
So yes, subscribe manze, subscribe.
Subscribing is a must.
Subscribe.
Ukisha watch, subscribe, share to your groups and friends to grow wote.
Hey, let's watch. Tutembee pamoja. And that has been our time. Thank you guys. You're an amazing people. You are an amazing audience. We love you. And it's a pain and it's so sad that today we have to leave you this early. But nawaambieni, next episode, my friend, stay here. Hapa kutachemka mambo, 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 mambo. So I have been your amazing, amazing host, Otieno Stavon Odhiambo, straight out of Trans Rift Films and Life Yetu. This has been
It's me, your girl, Zamzam.
MJ.
and as usual, as kama kawaida vile si hufanya, point the camera, and this is Life
This is Life
Life Yetu.
Yetu.
Yetu Podcast.
Peace, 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 peace out.